Course, karibu sana kwenye Tinga namba 1. Hii ni Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini nipo na Emmanuel Charles Dangote. Tunazungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu wasanii wetu wa Tanzania. Unajua sasa hivi muziki wa Tanzania unakuwa kila siku iitwayo leo, na sasa hivi vijana wengi wamejiajiri katika sekta ya sanaa, na kama ambavyo nafahamu sanaa ni kubwa sana. Kuna uchoraji, uchongaji, utunzi wa nyimbo, uimbaji, vyote hivyo vimekuwa katika kombaini ya sanaa, na kuna kazi kubwa sana ambayo wasanii wetu wanaifanya. Sasa hapa miaka ya nyuma kulikuwa kuna tuzo mbalimbali ambazo wasanii walikuwa wanashindana, wanaonesha ushindani wao, wanaonesha kazi zao, na tuzo zilikuwa tuzo zinaitwa tuzo za Kill Music Award. Sasa hivi tuzo zile hazipo, na kuna baadhi hapa katikati wasanii wakawa wanazungumzia kwamba uwepo wa tuzo zile zinawapa challenge wasanii kwa wasanii kwamba wanachuana, lakini kuna wengine tena wanasema zile tuzo bora zisiwepo, mara kuna baguana baguana, wala wanawapa watu ambao wanajuana.
Kuwepo kwa zile tuzo kwanza, kama ambavyo umezungumza, zilikuwa zinaleta hamasa kwa wasanii na kufanya kazi zao ili ziweze kuonekana, na ilikuwa ni tuzo ambazo zilikuwa zinaheshimika hapa Tanzania, lakini mwisho wa siku hatuna tuzo sasa hivi zozote hapa nchini kwa sababu ya hicho ambacho kilikuwa kizungumzwa na lawama zikawa nyingi. Unakuta msanii anakwenda anabeba tuzo, inawezekana ikawa ni haki yake, lakini maneno kibao ambayo kwa yanatoka kwa watu tofauti tofauti ndio ambayo yakapelekea zile tuzo kuonekana hazina thamani tena, na watu ambao walizifanya tuzo zionekane hazina thamani ni wasanii wao wenyewe. Mara baada ya kufika kipindi wakaona bwana, mbona kama fulani anapangwa, fulani anapewa, lakini mwisho wa siku tuzo ambazo huenda zikosa usimamizi mzuri, ndio maana haya yote yakatokea. Kungekuwa na usimamizi mzuri kama ambavyo ilikuwa mwanzo, yote yasingekuja kutokea. Lakini pia huenda ushindani ulikuwa umeongezeka na soko likaanza kupanda, kitu ambacho watu wakawa wanasahau sasa kipi ambacho waboreshe. Kwa mfano, kadri ambavyo unazidi kupiga hatua inabidi kuna kitu uongeze. Inawezekana Kili walikosea kwenye kuongeza thamani ya tuzo, wakati huo soko linazidi kubadilika, ikabaki vile vile, ndio maana mwisho wa siku ikaonekana haina thamani tena. Kumbuka mara ya mwisho Alikiba alitangazwa kuchukua tuzo 5, Diamond akatangazwa kuchukua tuzo 3, na zile tuzo Diamond alikataa kwenda kuchukua, akasema ataenda kuchukua Queen Darleen ambaye alisema ni dada yake, ndo ambaye huenda ikawa ni kiwango chake kwa zile tuzo. Kwa hiyo kwake yeye si kiwango chake kama ambavyo Diamond aliweza kuzungumza.
Unajua, nakumbuka kipindi ambacho pia 20% aliweza kuzikusanya zile tuzo 5, na alikuwa alitengeneza historia kubwa sana kupitia zile tuzo za Kill Music Award. Na sasa hivi tukimzungumzia Diamond Platnumz, ni moja kati ya wasanii ambao wameweka icon kubwa sana kwa muziki wa Kitanzania. Ukizungumzia Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanakuwa wanaongelewa kila siku iitwayo leo, na umekuwa kama kuna makundi fulani hivi, bwana, mimi team WCB, mimi team Konde Gang, mimi team fulani hivi.
Makundi nayo yapo, lakini makundi yameongeza kitu, yameongeza ile chachu ya ushindani na watu kutaka kupambana, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kusema kwamba tukawa na mashabiki wa Diamond peke yake, na ndio maana kuna Diamond, kuna Alikiba. Kama unakumbuka enzi za nyuma sana ilikuwa ina kiki sana Diamond, Alikiba, na ndio kitu ambacho kwa sababisha kila mmoja aweze kuumiza kichwa kwa namna gani ambavyo anakuja na kitu cha thamani zaidi, au anakuja na kitu ambacho ni kipya ambacho mashabiki wa upande mwingine wa pili wata appreciate au watasema kweli hapa fulani kafanya kitu poa, kitu ambacho kinatakiwa. Na mimi naamini makundi haya ambayo yamekuja yameongeza ushindani mkubwa katika soko la muziki wa Bongo Flava hapa nchini.
Na vijana wanakaza kabisa, wanapambana, wanapambania tonge liende mkono uende kinywani. Na miongoni mwa wasanii wa Tanzania ni Diamond Platnumz pekee ambaye amechaguliwa katika tuzo za BET mwaka 2021. Tunakumbuka mwaka 2017 alichukua mtoto wake. Unajua tayari mtu akishachukua akakusukuma basi wewe utakuwa akikuwa baba alafu yule anakuwa mtoto. Rayvanny alichukua tuzo ambapo ilikuwa ni mwaka 2017.
Mwaka 2017 Rayvanny alichukua tuzo ya BET kwenye kipengele cha wasanii ambao wametazamwa zaidi, yani Best Viewers Choice Award, na aliweza kuichukua ile tuzo ikiwa ni mara ya kwanza kwake kuingia na mara ya kwanza kuchukua tuzo. Na mara hii pia Diamond ameingia kwa mara ya kwanza na anatazamiwa kuweza kuchukua tuzo, ambapo ameingia katika kipengele cha Best International Act ambacho ameingia kama nominees kwenye hicho kipengele ambacho yupo na wasanii tofauti tofauti.
Sasa Tuangalie hii list ya wasanii ambao Diamond Platnumz amekuwa nao sasa katika hicho kipengele. Sasa anaweza akatoboa hapa kutokana na kuna watu wengi, Aya Nakamura ambaye anatokea French, kuna kina Burna Boy katika wapo kwenye category moja. Sasa Diamond Platnumz anaweza akatoboa kwa watu hao. Ukimwangalia Burna Boy kutokea Nigeria anafanya vizuri sana. Ukimwangalia Wizkid hapa umemuona, ni miongoni mwa wasanii ambao wa Afrika wanafanya vizuri sana. Na Diamond sasa ameingia kwa Afrika, wako wasanii watatu. Sasa hiki kipengele hiki Mondi anaweza akachomoa.
Kwanza tukiangalia wasanii wa Afrika tu pekee ambao ameingia nao, kwa sababu Afrika ndo sisi ambako tupo na tumeshuhudia mara kadhaa wakiingia wote kwenye tuzo kama Afrima, MTV. Nakumbuka Burna Boy, Wizkid, Diamond kuingia kwenye category moja si mara ya kwanza, na waliwahi kuingia Burna Boy akachukua tuzo, ilikuwa ni Afrima ambayo Burna Boy aliichukua. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ushindani ni mkubwa. Labda kwa safari hii huenda mashabiki wakaona kitu cha tofauti zaidi kwa Diamond, kwa maana tofauti zaidi wakasema bwana, hapa Diamond ndiye ambaye anastahili, kwa sababu hizi tuzo kura ndizo ambazo zinapigwa. Inawezekana msimu ule ambao Burna Boy alichukua kwenye category ambayo ilikuwepo kwenye tuzo tofauti na hizi, huenda ndo msimu ambao kwa Afrika, kwa sababu mara nyingi hizi tuzo ni kwa tuzo ambazo zinaangaliwa sana kwa Afrika. Inawezekana kwa Afrika Burna Boy kwa wakati huo alikuwa hit, na ukizungumzia Burna Boy mwaka jana, mwaka juzi alikuwa Burna Boy ambaye moto wake haugusi. Kwa hiyo ukiangalia namna hii tuzo za BET ni tuzo ambazo za international, za kimataifa, kwa maana inawezekana mmoja akawa anafahamika maeneo tofauti tofauti, watu wa Ulaya kupiga tuzo, Ufaransa huko kupiga tuzo ambako ndiko kuna watu washindani pia wanaoshindaniwa. Kwa hiyo yawezekana msimu huu kama Diamond atachukua, basi huenda watu watakuwa wameona kitu cha ziada zaidi, au wigo wa mashabiki utakuwa umeongezeka zaidi kwa sababu ni za kimataifa.
Kutokana na maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimkubali Diamond Platnumz na kuna mashabiki ambao hawamkubali Diamond Platnumz, wao wanakubali upande mwingine kabisa. Sasa kutokana na kitu hicho kuenea katika kuendelea kutambaa katika mitandao ya kijamii, moja ya mbunge, moja ya kiongozi mkubwa sana ambaye pia ni mwakilishi wa wananchi ambaye ni mbunge anaitwa Eli Kingu. Yeye amechukua nafasi ya kuweza kumsupport Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameposti post ya Diamond Platnumz ambapo pembeni kuna maneno ya BET Awards mwaka 2021, BET Awards, afu kwa chini kabisa ameandikwa jina la Diamond Platnumz kutokea Tanzania, afu kuna star hapa. Pembeni pia wameandika Best International Act Eli Kingu. Ameposti posti hiyo na kuchukua na kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: chuki na wivu ni kitu kibaya sana. Sasa mtoto wa watu amehangaika sana mpaka kufikia hapo. Chuki inawasaidia nini sasa? Wewe kwa kumchukia mtu unafanikiwa kuwa tajiri? Acheni upuuzi huko Twitter, hangaikieni mfanikiwe kama yeye. I will vote for him. Umeona eh? Sasa chuki haisaidii. Chuki za nini? Wivu wa nini?
Alivyozungumza Eli Kingu mbunge ni namna ambavyo maneno mengi yameibuka mara baada ya Diamond kuingia kwenye kategori hiyo ya kuwania tuzo hizo, akiweza kusema kwamba Diamond hawezi kutoboa, Diamond hawezi kuchukua tuzo. Kwa hiyo kumekuwa na upande fulani ukimsupport Diamond, lakini upande fulani ukiacha kutomsupport. Ndio yale yale ambayo tunazungumza kwamba timu fulani timu fulani, kuna watu wanapigana vikumbo huko kuweza kubisha hicho ambacho kinaendelea, na watu wanazidi kukosoa Diamond kuweza kuingia huko akisema kwamba hawezi kustahili kuweza kuchukua tuzo. Maneno ambayo ameyazungumza Eli Kingu, chuki na wivu, akizungumza hapo ni vitu ambavyo si mara ya kwanza kutokea, ni vitu ambavyo vipo kwenye game, vipo vinamtokea Diamond, vinatokea kwa wasanii wote ambao tunawaona, na hivi vitu havijaanza leo, unajua vipo siku nyingi, hata kwenye hizi tuzo za Kili, tuzo gani ngapi ambazo zimepita, zimekuwepo. Lakini kitu kimoja ambacho Watanzania inabidi wakati mwingine tuwe tunabadilika ni pale ambapo tunakuwa kwenye kitu kimoja halafu ni international. Unajua Diamond anawania tuzo ya kimataifa ambayo kwa Tanzania yeye ndo mwakilishi. Kwa hiyo kama yeye ndo mwakilishi, inabidi sisi ndo tumsupport, kwa maana tuwe kitu kimoja kuweza kuhakikisha kwamba anaipa heshima Tanzania.
Kwenye maneno haya Eli Kingu na to mix pia na mtazamo wako, to mix pia na
Maoni yangu moja kwa moja, ukiangalia kitu ambacho amekizungumza yeye kama mbunge kwa sehemu yake, kwa sababu hapo hatumweki ni mtu ambaye amezungumza kama mbunge, amezungumza kama shabiki au mwananchi wa kawaida ambaye anaufuatilia mziki, ambaye ni mzalendo. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nitasupport uzalendo, lazima nisupport uzalendo na nitoe maoni ya kuwa wazalendo katika hili. Kwenye swala la kitaifa lazima tusimame kwa pamoja. Kwa hiyo ni wazi tu kwamba kama tukiungana na kuwa kitu kimoja, tukampigia kura Diamond na tukamsupport, ndio kitu ambacho kitatufanya hata sisi kuwa juu. Unajua nchi kama Nigeria wenzetu, ikifika swala la kitaifa, yani la kupigania haki moja, wao wanashirikiana, hata kama kuna mabifu ya wasanii huyu na huyu, lakini wanakuja wanaungana, inakuwa ni kitu kimoja. Ndio kitu ambacho kinafanya mpaka leo wenzetu wanazidi kupiga step kubwa zaidi.
Miongoni mwa nchi ambazo za Afrika zimefanikiwa sana kimuziki, wasanii wake wamekuwa wakitembea sana ni Nigeria. Sasa na kitu ambacho umekiongea hapa ni kizuri sana. Kwa hiyo tuvunje makundi, tuvunje ukundi, tuvunje umimi ili tuweze kumsapoti Diamond Platnumz, amesema Emmanuel Charles Dangote. Bakufikia hapa mimi sina la ziada, naitwa Fadhili Komba, lakini nilikuwa na Emmanuel Charles, ila unaenda pale uwe una uvoti basi tuwakilisha. Akichukua tuzo basi Tanzania inafahamika, Tanzania sio Diamond Platnumz peke yake, ile inakuwa ni Tanzania international ile.
Ni international na unajua inaleta heshima hata kwetu pia, lakini kama itakuwa inatokea hizi romance nyingine ambazo zinatokea, hata wenzetu pia watatudharau, wanasema Tanzania bwana. Ndio hivyo.
Tutakutana tena next time. Mimi naitwa Fadhili Komba, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Comment na kushare.